Years. My family. Yes.
Unasikia Ashraf, just panakosa way. I can't believe how hata ku airport haukuja kunichukua.
Ah, huyu yuko busy na mchumba wake mzee. Nionee huyu.
Yaani mpaka
Just miaka 4 nje ya nchi. Ona urefu.
Hata ukuja, yani hapa tuko tunakunywa kasoda, we are happy.
Si walikunywa maziwa sana? Tena kule wako nasikia mnakula kuku sana.
Hello. Utanipigia baadaye.
kuku ndo nyama ya kawaida.
Kwa nini uko busy sana
Eh?
Nilikuwa nishasahau nyama ya ng'ombe, ndo maana
kila mara? Utanipigia saa ngapi? Busy kama kawaida yake.
Nani huyo?
Asante nani tena?
Ashraf, nani mwingine?
Ah.
we
Yaani nilikuwa najua
Hapa
Lakini
mtakuja naye.
utakuta iko anatafuta maisha.
hapana, hajamtendea haki.
don't mind him. Sis, don't
Unaona?
Na
mind him.
Amefika ni lazima aje kumuona kweli.
kama ku airport kweli hata 5 minutes.
Sis, don't mind. We just let's celebrate kwanza, tuko na wazazi.
Ajaja kukuona. Ehe.
After 4 years.
Lakini na mapenzi ni kitu kingine
Cheers tena kwanza.
Hey.
mzee, usisikie.
Yeah, cheers. Wewe unapenda cheers lakini tumekuwa wote. No, cheers mommy and daddy, sio wewe.
Yeah.
Sasa alikuwa
Ola.
Of course.
ananisumbua.
Alikuwa anakusumbua.
Of course.
Sana. Yaani kwenye napasha kumchunga nimchunge.
Ona urefu wake kwanza sasa.
Ashraf naye ananikosea like why seriously the way nilikuwa nataka kumuona.
Ah, ah. Tuliza moyo. Hii masiku, hii miaka migumu. Mtu ni kutafutisha huku. Left, right, left.
No, miaka mingapi hatujaonana papa, like nimekuja.
Anatafutisha maisha.
Lakini baba Shanto, nakumbuka tungali wa chumba.
Eh?
Ulikuwa ukifanya siku moja tu sija kuona. Moyo uko hewani.
Alibeba moyo wako sasa.
Amechukua moyo wangu kwa mapenzi.
Lakini kweli
It's not fair.
kwa mwanaume wowote ule akijali mwenye anapenda lazima atafute muda.
Ni kweli.
Exactly.
Sasa
Hata kuja kwa aeroport kweli.
Atatafuta muda.
Okay, airport
Ataomba
Amemkosea.
sawa.
excuse.
Angekuja hata hapa nyumbani.
Kiukweli amemkosea, yes.
Angekuja hata nyumbani.
So be strong. Jikaze, uko na wazazi. About your fiance, mtaongea naye baadaye. Au sio mzee?
Okay. Mambo mazuri.
Yes.
mimi kweli nataka nimuone huyo jamaa mwenye anakaa na kusumbua we siku zote toka kule juu. Ilifikaga na kumasomo, nilikuwa na machi ya finale, hakukuja kuona iko WhatsApp.
I
Sana ongea na mchumba
Huyo jamaa
was on a video
wake.
Nilimind lakini
call.
tusiseme juu yeye anampenda, lakini ni jamaa mwenye iko handsome sana.
Yeah. Daddy anajua sana a lot.
No, I want to see for myself.
Utamuona yourself.
Nataka nijione.
Sikia kwanza hilo jina Ashraf.
I want to see it for myself.
Umeshaisikia? Anyway.
Jina zuri.
Jina lizuri.
Mi nataka kuona kama kweli anastahili hizi sifa zote zenye mko na.
Kustahili anastahili.
Utamuona tu.
Kiukweli hata mimi niseme kiukweli the boy is handsome.
Yes.
Kabisa. Alafu licha ya hiyo baba yake sasa Ashraf best friend wa mzee hapo. So ndo maana.
Bwana, sio best friend tu. Ule ni kama familia. Mimi nikiwa na shida ya 50 milioni anatia kwenye kaunti.
Ni wa jamaa sana.
Manake
Yeye akiwa na shida ya 100 milioni nampa. Tukishafika kwa hiyo hali ni undugu,
Ni undugu.
His family.
lazima tupeane na watu.
manake mko na story yenu ndefu.
Ndefu sana.
Kweli baba Ashrafu na mzee hapo wana historia yao kubwa licha ya mapenzi ya Shanti na Ashraf.
Ndefu.
So already is your brother. Welcome Kichwa is your brother, not just brother-in-law, his family.
Atakuwa my brother akianza kunionyesha upendo
Atakuonesha lazima.
upendo wako.
Ana upendo mwingi, wewe hauwezi ukaelewa, mwingi, a lot, a lot of
Usihofie. Usihofie.
She's in love.
upendo.
Hawezi kukuelewa Anas.
Ngoja kwanza tuone kama ameniandikia.
Sunamon.
Alishakuwa online.
Akili yake yote kwenye simu.
Just wait.
Aisha rudia online.
Kama amekuandikia ndafika namchukulia kama brother sasa hivi tuone.
Zungumzia kwa.
Amejibu.
I think connection ni mbaya. But ananiandikiaga, I don't know, it's yuko just yuko busy, but that's not the point.
Connection Anatafutisha maisha.
Leo tunaenda kula wapi papa?
Michopo.
Bon.
Yes.
Anasei.
Oh, ya sasa amesema sijui ya michopo.
Chopo.
Na town ninajua fasi nzuri ya michopo.
And that other nani wanaitaka ile, it's like ugali, the other one.
Urowe.
Yes, urowe.
Rowe.
I miss that one.
Rowe.
Ile
Rowe. Like in Kirundi we say, in Kirundi we say
Siwazi hata kama I remember the taste.
it what?
buswage, buswage.
Uswaki.
Buswage.
Mswaki.
Sio kuswaga. Ile ya kuswaga, ya kuswaki, ubuswage.
Mswaki. No.
Niaje kijana wangu?
Salama mama, karibu. Ya Rabbi. Karibu mamangu. Za huku.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu tumefika salama, mambo yamekuwa vizuri.
Mashallah, khairi wallahi kabisa. Karibu. Karibu sana.
Na kuna kingine kitu nataka kuambia mtoto wangu.
Kitu gani tena mama?
Nataka kusafiri babako huko, kuna kazi baadhi anasema nataka niende kule tusifanye kwanza.
Ah.
Naweza nikasafiri jioni au kesho asubuhi.
Mm.
Sasa nataka nikusihi mtoto wangu. Nimesikia kiboko amefika. Sasa sio anze yale mambo yako. Mtoto wangu nakujua. Usiniaibishe.
Mambo yangu gani tena mama?
Mtoto wangu nakujua.
Eh?
Kuna mambo mengi.
Ah.
Sio lazima niongelee yote, sisi kama mwanangu ili sio tukaibika. Kunajua wazazi wanajuana, familia zinajuana.
Ndio.
Sasa sije kafanya mambo yenyewe yako kinyume na jinsi
Mama, usi na wasiwasi kuhusu hilo. Hayo masuala niachie mimi. Nimesema tu ule mzigo ambao nilikuwa nikutuma siku ile, nakwambia siku ukienda Dubai tu. Eh bwana, unajua unaniletea nao.
mwanangu sijali.
Usisahau. Usisahau mama, si ndio eh? Alafu kuhusu Ashanti pia masuala wewe niachie. Usina wasiwasi. Ashanti mimi ni mpenzi wangu, ni mchumba wangu na nyinyi wote mnafahamu, familia nzima inafahamu kuhusu hilo. Ondoeni hofu kuhusu hilo, mimi nitashirikiana naye na kuto kwenda katika kumpokea kule kwenye airport. Ni kwa sababu nilikuwa niko na shughuli nyingi sana. Hata yeye pia Ashanti nilimwambia.
Lakini mwanangu haipendezi. Aje tu mchumba wako kabisa anafika Burundi, hata uje hata kwa uje hata kumpokea kama mchumba wake kivipi?
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli mama, ni kweli, ni kweli.
Hata ndo kazi.
Hata mimi nimeona kwa ipendezi, lakini tazungumza na Ashanti, usina wasiwasi. Ah, atanielewa tu, atanielewa, usina hofu mama.
Kweli.
Kweli. Kama tu usisahau.
Ah, siwezi kusahau mwanangu.
Okay, mzigo wangu mama, si ndio?
Usijali. Siwezi kusahau kabisa. Nakumbuka sana.
Ah, inshallah.
Sasa naambia kwanza kakako yuko wapi?
Ah, kaka ametoka, kuna mambo ameenda kufuatilia katika ofisi kule. Amenipigia simu, kuna mambo yametokea kwenye ofisi ndo amekwenda kuyashughulikia. Lakini nisema hatokawia sana.
Ah, na mimi hapa nasikia nachoka, cha kwanza nikapumzike mwanangu.
Pole sana mama, kapumzike kwanza mama wangu.
Haya.
Najua umechoka sana.
Njoo hivyo mwanangu.
Sawa sawa. Ah, okay.
So, Baba Ashanti.
Nakusikiliza tu wewe.
Sasa mimi aje ule dereva, mbona anachukua muda mrefu hajaji? Tumempa wiki hivi karibu wiki mbili. Na Ashanti ameshafika sasa, nani atamdrive mtoto?
Ule dereva anaweza kuwa alipata matatizo, hapendi kusema tu. Au tumsubiri tu tena hata siku tatu au mbili nini.
Tatizo sio kumsubiri. Tatizo ni kwamba Ashanti anataka kutoka, Anas anataka kutoka, waende kwenye mambo yao. Wanaenda vipi sasa watoto?
Mpaka wawe na dereva.
Yes.
Ashanti, sajifunze gari.
Yes, kumfunza.
Unamfunza funza kidogo kidogo, tumtafutie karatasi za njia nini.
Kweli tatizo ni kwamba huu muda ambao hajafunzwa sasa, maana kufunza anaweza kuchukua 1 week, 2 weeks, 3 weeks, unajua is depend na gisi mazoea yake yapo. Sasa huyu muda hapa, na unajua mtoto amekuja, ametoka yuko nchi za nje, anataka atembee kwa Burundi, atizame hapa sehemu hii sehemu hii.
Hata mwezi yote.
So kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tutafute mwingine driver.
Muda sio huyo. Tungemsubiri ega, naye ni mtu. Naye ni mtu anaweza kuwa amepata tatizo, lakini sasa ni kutembea tu au anataka waende vacances.
Wanataka sehemu zote. Unaona yule ni binti mkubwa, ameshaeneza tayari zaidi ya miaka 18. Anaweza kuambia mzee, nataka kwenda beach, nataka kwenda kumuona bibi, nataka kwenda sehemu hii na hivi. Yote anaweza kuambia. Sasa tutafanyaje? Tutasubiri driver tujue siku gani atakuja. Alafu mbaya zaidi driver mwenyewe hakupigii hata simu.
Anaweza kuwa aliacha kazi. Mimi nakuruhusu. Acha tutafute, na kuunga mkono.
Vizuri.
Acha tutafute mwingine.
Sawa kabisa.
Juu tunampa hela.
Kweli.
Hela ni zetu. Kazi yetu akifanya tunampa franga zake. Sasa kwa nini atusumbue sumbue?
Na kwa nini watoto wapate tabu?
Kwa nini?
Kwa nini sasa?
Na kuunga mkono.
Haiwezekani.
Sasa tafuta mwingine, lakini awe mstaarabu, mtu mwenye tunaweza kuamini, awe mwaminifu.
Vizuri.
Unaona? Juu unaona hapa kuna vitu fulani fulani tena vya bei, ni kampani kubwa.
Kweli.
Si?
Tutamchunguza, hatuwezi kumpa kazi kabla hatujamchunguza.
Kwa hiyo nakuunga mkono 100%.
Haiwezekani. Sawa. Ndio maana napendaga Baba Ashanti wewe, unanifurahisha.
Sasa una shughuli leo? Mbona kapendeza pendeza?
Sunna. Kumpendezea mume ni sunna. Wewe si unajua?
Leo mna kikao fulani.
Saa 10 rafiki zangu watakuja, tunaondoka wote tunaenda tukaone.
Safi kama kawaida.
Yeah.
Na mimi acha nichomoke.
Kila la kheri basi baadaye.
Asante mke wangu. Nashukuru.
Haya.
Kiukweli ndugu yangu mimi nashukuru. Nashukuru sana tena sana. Yaani unanifanya jambo la maana sana. Wala usina wasiwasi kabisa, usina wasiwasi. Kesho lazima aje. Yule mzee mimi namfahamu, hamna wasiwasi. Nashukuru sana, nashukuru kabisa. Ufanya jambo la maana sana. Asante. Si ndio ndugu wote huyo ndugu yangu? Tunaambiwa ndugu ni kufaana sio kufanana. Asante sana. Haya.
Salamu alaikum.
Sawa. Vipi? Karibu. Vipi kwani mbona mambo yameendaje hivyo huko ulipokwenda huko mambo yalikwenda vipi?
Ndugu yangu acha tu. Acha tu.
Niache tuone kuna nini?
Yaani hii situation nashindwa kuielewa. Kama ni dua za kila aina mtu anaomba. Kama ni swala tunaswali. Kama ni suna kila aina ya suna mtu anajitahidi. Nazunguka from morning up to evening. Jua langu, mvua yangu. Yaani nimeshapiga makashe mpaka viatu sasa, viatu vyangu vyote saizi viko namna hii. Hakuna hata kiko hivi.
Hebu sogea kwanza.
Swali la kazi still bado shida. Shida, shida. Choka hii. Afu sasa kama nimesoma alhamdulillah. Ukaniambia hiyo haitoshi. Umenipeleka auto école. Driving license niko nayo. Ukaniambia hiyo haitoshi. Umenitafutia mwalimu wa Kiingereza, certificate ninayo. Kipi ambacho chenye hujafanya kama ndugu yangu? Hivi nadhani mimi nafurahi tu just kuwa hapa kila kitu wewe, mimi wewe, mimi kila kitu wewe. Yaani sina hata uwezo wa kununua chumvi, chumvi, chumvi.
Bwana Arshad,
Sawa kaka.
kawaida sisi wazazi wetu, moja ya kitu ambacho wameturithisha sisi, wameturithisha kwamba daima katika maisha ni makosa kukata tamaa. Kukata tamaa ni moja masumu mbaya sana ya maendeleo ya kila binadamu. Hata Mungu amesema msikate tamaa katika rehema za Mungu. Elewa vizuri.
Sawa.
Na kila jambo kawaida lina wakati wake. Hakuna jambo lisiokuwa, kila lenye mwanzo lina mwisho. Na kawaida wanasema unapoona usiku unakuwa mwingi, basi elewa kwamba alfajiri inataka kuchomoza. Na Mwenyezi Mungu akasema innamal usri yusra, hakika kwenye uzito kuna mepesi. Mimi kufanya vile, kusoma, usome, kudrive, lugha na kadhalika, ni haki yako kwangu mimi kama ndugu yako, kwa sababu tunaambiwa ndugu sio kufanana, ni kufaana.
Fahamu.
Sawa vizuri. Na ule ndio utajiri ambao mimi nimesema kwamba nimekupa. Sawa sawa. Ni just ilikuwa ni muda tu, muda ufike basi. Sawa. Kitu nataka kuambia ni kwamba mimi imani yangu, sawa bwana, na imani kwamba soon wewe mambo yako yanakwenda kuwa mazuri.
Naam. Inshallah.
Yanakwenda kuwa mazuri. Na for your information, yani just tu hivi yani unaingia tu. Nilikuwa namaliza kuongea na mmoja wa marafiki zangu ambaye kanipatia sehemu ambayo nataka na unafanya kazi. Na wewe kusema kwamba sijui hakuna ibada shafanya,
Nini? Please rudilia kwanza, rudilia kwanza. Umesemaje?
hakuna dua hakuna dua inakwenda swata,
Bwana kaka, naomba nirudilie kwanza hilo neno please.
hakuna ibada unaweza ukazifanya wewe.
Eti kwamba zikakwenda swata.
Nakuelewa. Kwa nataka just kunipoza mle ugali uko pale nisikose kula.
Uwezi ukaamka usiku, nisikilize. Mimi nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Naelewa wewe mambo yako siku zote.
Mimi nimekuambia hivi, fanya siku 7 uamke usiku, muombe Mwenyezi Mungu atafungua.
Sometimes watu walikuwa wananiamsha na maji unanimwagia.
Sawa? Si ndio nakwambia leo ni siku ya ngapi? Si siku ya 5. Zinabaki siku 2 zikamilike siku 7.
Mzuri sana. Uzuri sana.
Sasa Mwenyezi Mungu kajibu kabla zile siku 7 hazijakamilika. Nikakwambia kwamba hakuna ibada itakayokuja inazidi ya ibada ya usiku. Ibada ya usiku ni ibada kubwa, ibada tukufu. Ukihitaji utukufu, ukihitaji riziki, ukihitaji kazi, ukihitaji mambo yako ya taraddad. Kwa hiyo mambo yako ya taraddad. Wewe amka usiku. Hivi ninavyokuambia, naanza kuongea na jamaa yangu mmoja wa watu ambao tunafanya nao kazi. Sawa sawa.
Ndio.
Kanipatia sehemu nataka kuwa driver wewe. Kuna baadhi ya jamaa zangu nilikuwa nishawaambia hizo habari. Sasa kuna yaani jamaa alikuwa jana nilimpigia simu, sasa sikupata opportunity ya kuongea kwa sababu nilikuwa mkazi nyingi.
Brother, uko serious ama just unanipa tu moyo?
Bwana, kwa Allah kila kitu kipo wewe.
Eh? Ah, hiyo moja najua. Wewe labda umechelewa kuona smile yangu. Ndio hivyo bwana kaka. Huenda wewe tu umechelewa kuona smile yangu. Na upendaji mdogo wako na nimenungunika.
Arshadi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, nasemaje? Nafikiri mimi unizoee katika kuzungumza porojo au kuzungumza uongo. Sawa bwana. Wewe baba yako na mama yangu tumbo moja.
Kabisa.
Sawa sawa.
Kabisa.
Kwa mimi nimekuahidi kwamba nitahakikisha kwamba unakwenda sambamba, maisha yako yanakwenda vizuri. Licha kwamba mimi si Mungu kwamba nitakupatia kile unachokihitaji, lakini angalau kile kidogo ambacho Mungu anakuwa amenikirimu najitahidi.
Jitahidi sana mdogo wangu.
Sawa sawa bwana. Kwa hiyo umeshapata kazi na kesho, nasikia vizuri, kesho unakwenda kabisa kwa bosi mwenyewe. Unasikia bwana?
Ndio.
Bosi mwenyewe mmoja wa bosi mwenye fedha, lakini hao hawapendi kujitangaza, hawapendi kujionesha. Unasikia vizuri? Lakini yuko vizuri yule mzee. Sasa unakwenda kuwa drive. Sawa bwana, sijui kama driver wake, sijui kama kuna watoto wake utawa drive, sijui kama ni mke wake, I don't know, lakini ninachokijua
Hata kiniambia kudrive paka wake mimi nitamdrive. Mimi nachotaka ni kazi.
hayo ndio mambo. Yaani unakwenda kwenye target ya kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo kesho, sawa bwana, asubuhi kabla ya kwenda mimi kazini, tunakwenda pamoja na kuacha pale, sawa bwana.
Asubuhi. Yaani mimi nakwambia kesho kabla jogoo hajawika, mimi niko pale mbele ya mlango.
Si unaona kwa ule mzee nani, mzee Karahenye.
Mzee Karenye Omari yule.
Unaona pale chini yake pale. Sawa. Ule mzee pale unaishi pale. Pale unakwenda kufanya kazi.
Mbona pale paombe hata bisi wala bodaboda wala bajaji.
Aha, sasa kama vipi? Tukienda kazini moja kwa moja.
Pale hata kwa makasheni dakika 2.
Kwa hiyo kesho saa 1 unatakana kuwa pale.
Ndugu yangu, kwanza nikushukuru sana kuombea jema.
Nasikia vizuri?
Sababu hii sio neema ya kila mtu. Ndugu yangu umejitahidi sana na bado una fight sana.
Ndio.
Kiufupi, shukrani zangu za dhati kutoka moyoni na kushukuru sana ndugu yangu kwa jitihada zote, na Allah azidi kukulipa yema khair.
Mimi nashukuru zaidi. Amina, amina, amina.
Maana wewe si mchoyo wa fadhila kabisa.
Sasa sababu unajua asili ya kutenda wema ni baraka katika maisha. Hata kama ni wadogo sana katika leo na kutenda wema tena sio lazima unirejeshee wema.
Naam.
Lakini wewe ukiwa mwenye busara, ukiwa na hekima na ukajua utu, utajua la kufanya.
Ala. Hiyo mizigo huko Senegal vipi? Haijafika bado tu. Huyo jamaa bado hajafikisha. Ah, sawa, subiri subiri nipigie kwanza nimuulize.
Hujamaliza.
Baby, subiri kidogo. Unaona ni maisha yetu ya baadaye lakini. Sawa baby.
Na hiyo lakini unaweza ukawaambia, waambie uko mkikao cha kazi.
Subiri kidogo baby. Ni dakika mbili, dakika mbili tu. 2 minutes. Please.
Ni tu hapa 30 minutes dakika.
2 minutes baby, please. Vipi? Hiyo mizigo mbona haijafika na mimi nikupatia mzigo kuanzia mapema? Ah, ndugu yangu, mambo gani hayo sasa tunafanyana? Baada ya lisali moja ndio itakashafika. Ah, sawa sawa sawa, lakini usi unafanya mambo ya hivyo ndugu yangu, wewe ni wesco. Unajua mambo katika kazi si nzuri. Haya, haya, haya.
Sawa, so as I was saying, kama ulivyoona nimekuja hujanipokea. Just nataka ku spend time together. Hata ile siku haukumbuki, nimekuwa nataka kukuambia tuende ku restaurant. Na kama kuna hivi new restaurant. Tulikuwa tunaangalia ile siku amefungwa ni nzuri, nilikuwa nataka tuende.
Yeah, it was hot sana.
Can you please at least nitizame niko naongea na wewe?
Baby, baby, mimi kila kitu nitakufanyizia, sawa? Usiwe na wasiwasi.
Just kwa sasa kitu cha kwanza nataka nitizame niko naongea na wewe.
Baby, usiwe na wasiwasi, sawa? Subiri.
Alafu na mkienda huko na vile na wageni.
Halo? Ushafika ofisini? Ah, vipi mambo unaona ajabu? Ah, sawa sawa sawa. Okay. Aya aya, okay.
Si basi hivi wakikupigia waambie uko mkikao on conference call.
Baby, baby,
Hivi hauwezi ukafanya just a little favor hivyo waambie uko mko na mimi nisikilize please.
baby. Nisikilize basi.
Waambie niko kwenye conference call. Kwa nini unawapa umuhimu more than me?
Sikiza nikwambie kitu bibi wangu, sawa? Haya niko nafanya ni kwa sababu ya maisha yetu ya baadaye. Sawa bibi wangu.
Sawa, sawa, but still waambie uko mkikao. Please nakuomba basi at least give me few. Mtu yuko naongea na wewe kweli uko hivi na mimi nina simu, it's not okay.
Baby, baby, please nielewe.
It's not okay.
Unajua maisha
Lakini Shem, unajua kitu anachokiongea ni kweli na ana haki, mpe time muongee.
shemeji yangu, kama jinsi unavyojua maisha ya kileo bila uhangaiki na maisha.
Hata hivyo, lakini si unajua nyinyi wachumba, alafu muda mrefu hamkuwa wote.
Eh?
Oh, na unafikiri kana kusikia?
Halo?
Ongee, mwambie uko na mwambie.
Ah, okay, sawa sawa. Baada ya dakika 10 nitakuwa nishafika hapo.
Mwambie sasa ulikuwa unaongea.
Ah, baada ya dakika 10, ya. Nakuja baada ya dakika 10 tu. Nipe tu 10 minutes. Okay, thank you.
Mwenda.
Wananitajia. Kuna shughuli
Alafu mimi I don't sikuhitaji.
na imani tunaweza tukaonana, sawa.
Kuwezekana inawezekana, that's why
Usijali. Sawa bibi wangu. Wewe ni mke wangu mtarajiwa. Wewe kaa hapa unisubiri, sawa? Mimi nakuja.
just ni kusubiri we. I've been sitting here dakika 30.
Please, nakuomba dakika 30 si nyingi.
Like this, hivyo unaona kweli?
Narudi, narudi. Sawa.
Shem,
Nawahi, nawahi.
Are you serious?
Nawahi nimwambia baada ya dakika 10 na nakuja.
lakini unajua tumeongea kwa
Hivyo are you serious?
Nawahi, nawahi, nawahi nakuja.